Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkakati wa serikali kupitia Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI ni kufanya utafiti wa tabaka na afya ya udongo katika kanda zote saba za kiikolojia za kilimo nchini, ikiwemo kanda ya Mwanza. Utafiti huo wa kisayansi unalenga kubaini aina za virutubisho na tabia za udongo katika maeneo mbalimbali pamoja na kubaini mmea na mazao yanayostawi kwenye udongo husika ili kuweza kutoa elimu kwa wakulima kuhusu kiasi, aina na matumizi sahihi ya mbolea za viwandani na asili. Katika wilaya ya Ukerewe ambayo wananchi wengi hulima mihogo, mpunga, mtama, mahindi na viazi vitamu na machungwa, utafiti wa awali unaonyesha kwamba udongo wake una mboji kiasi kidogo cha asilimia 1.3 ukilinganisha na kiwango cha asilimia 2.5 ambacho ndicho kiwango cha mboji katika udongo wenye rutuba nzuri. Vile vile utafiti umeonyesha kwamba kiwango cha tindikali kwa maana ya pH ni 5.4 ukilinganisha na pH ya 6.6, kiwango ambacho kinafaa kwa mimea ya kufyonza virutubisho kutoka kwenye udongo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwepo kwa kiasi hicho cha tindikali katika maeneo hayo kunaashiria kwamba kuna upungufu wa virutubisho vya nitrogen, phosphorus, potassium, sulfur, calcium na magnesium. Aidha, kulingana na matokeo hayo, inashauriwa kutumia mbolea zenye virutubisho vya nitrogen, potassium na phosphorus, sulfur, calcium na magnesium ambazo ni pamoja na minjingu, mazao ya ramila, samadi na kan, urea na DAP. Sampuli za udongo zimechukuliwa katika kanda na mikoa mbalimbali nchini ukiwemo mkoa wa Mwanza unaojumuisha wilaya ya Ukerewe kwa lengo la kubaini viwango vya virutubisho vilivyopo katika sampuli hizo, ambapo kwa sasa tathmini ya kina inaendelea kufanyika katika maabara ya TARI Seliani. Aidha, kukamilika kwa tathmini hiyo kutasaidia kushauri wakulima kuweka viwango vya mbolea vinavyohitajika kulingana na virutubisho stahiki kwa mazao husika na aina ya mazao yanayopaswa kulima katika maeneo husika.
Mheshimiwa Mkundi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake, lakini nipongeze vile vile hatua zilizofikiwa za kufanya utafiti. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, pamoja na kwamba utafiti bado unaendelea, lakini tatizo la msingi tayari limepatikana kwamba kuna kiwango kidogo cha mboji, lakini pH vile vile ya udongo wa Ukerewe iko chini. Sasa swali langu, wizara iko tayari kuijumuisha Ukerewe katika maeneo yanayopata ruzuku za pembejeo itakayoambatana na ushauri wa aina ya mazao yanayopaswa kulimwa kwenye maeneo yetu ya Ukerewe? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Ukerewe tuna fursa kubwa sana ya matunda, lakini tatizo kubwa matunda yetu yamekuwa yanaharibika kwa kukosa soko. Tumejitahidi kupata wawekezaji kwa ajili ya kujenga viwanda, lakini tumekuwa tunakwama ama kutokana na kiwango cha malighafi inayozalishwa au aina ya matunda tunayoyazalisha. Sasa wizara iko tayari kuwasaidia wananchi wa Ukerewe ambao wanalima matunda ili aina ya matunda yanayotakiwa iweze kulimwa, lakini sambamba na hilo kusaidia kuwepo kwa kiwanda cha kusindika matunda haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Mkundi kwa kazi kubwa anayofanya jimboni kwake. Kuhusu swala la kupewa ruzuku kama ni special case, swala la ruzuku kwenye mbolea hatuwezi kutoa commitment kama serikali kwamba tutawapa watu wa wilaya ya Ukerewe peke yao swala la ruzuku. Swala la ruzuku ama mabadiliko ya sera juu ya swala la kutoa ruzuku katika swala sekta ya kilimo litatazamwa kwa ujumla wake kwa kuwa sasa hivi wizara inapitia sera yetu ya kilimo ya mwaka 2013 upya yote ili kuona mahitaji na namna gani tunaweza kutatua changamoto. Lakini kwa hatua za awali tunaendelea kusisitiza wananchi wa wilaya ya Ukerewe watumie mbolea za minjingu na mbolea zingine ambazo zinaweza kuongeza uzalishaji katika eneo lao. Kuhusu swala la matunda, Mheshimiwa Mwenyekiti, matunda Ni swala sio tu la Ukerewe peke yake. Mazao yote ya horticulture sasa hivi kama wizara tunafanya baseline study ya kuangalia ni namna gani tunaweza kufanya zoning ya kila eneo ili tuweze kutambua ni mazao gani ya high value yanaweza kuzalishwa yatokanayo na horticulture. Na wizara sasa hivi iko katika hatua za awali kuangalia ni namna gani horticulture sector inaweza kupewa kipaumbele na namna gani mazao ya matunda na mboga mboga yanaweza kupewa kipaumbele kama zao la muhimu kwa ajili ya export katika nchi yetu. Kwa hiyo tuwaombe waheshimiwa wabunge watupe muda kabla ya mwaka wa fedha ujao, tuta unveil sera ya wizara ambayo itafanya diversification katika sekta nzima ya kilimo. Asante.
Asante.
Subscribe MCL Digital.